Kwa hivyo tunafanya engagement hiyo kupitia kwa kushirikisha asasi zote za hapa Pemba ili kuweza kuona kwa ni namna gani sera na sheria zitakuwa zinatekelezwa. Na hili kwa kweli mradi umekuja kipindi kizuri, kwa sababu ni kipindi ambacho tumeanzia, huu ni mwaka wa pili, tuna shughuli nyingi ambazo mwenyewe tumezifanya. Ni nzuri kwa sababu serikali wenyewe ina utayari wa hili jambo kupitia kwa rais wetu, tayari alishatoa maelekezo kwamba sheria yote ambayo inakwaza jamii basi iweze kuangaliwa, ipitiwe, ili serikali ni ili jamii isiwe kikwazo katika kupata huduma zao za kimsingi au huduma nyinginezo. Sasa mojawapo katika kufanya shughuli zetu hizi, mradi huu wetu ulianza na kulifanyika survey kupitia mtaalamu mzuri ambaye tuliweza kuchanganua kipi ni uwezo wetu sisi kama asasi na yapi ni mapungufu yetu kama asasi na namna gani tuweze kujengewa uwezo katika kuweza kufanya hii engagement. Sasa katika hayo yote shughuli zilizofanyika ni mojawapo ni hii ambayo tunaifanya leo hii, ambayo ni tunafanya mkutano huu wa asasi za kiraia na vyombo vya habari katika masuala ya engagement ya asasi kupitia vyombo hivyo, kwa sababu tunajua asasi nyingi hawana uwezo au hawatambui namna gani ya kuvitumia vyombo vya habari. Wanafanya shughuli nyingi lakini hazionekani. Kwa hivyo ili ziweze kuonekanwa, basi tumeona tufanye mkutano huu wapate awareness ya asasi hizi, kwa sababu mojawapo ili waweze shughuli zao kuonekana na jamii kutambua utendaji kazi wao, basi ni shughuli zao kuonekana. Kwa hivyo ndio lengo tukafanya mkutano huu na vyombo. Kwa kweli tuliangalia sekta zaidi. Tuliona kwa kila sekta tuweze kuwapata. Kuna sekta za mazingira, wanaoshirika na watoto, kwa mambo ya utawala, masuala ya afya, kilimo. Ni tumewashirikisha asasi nyingi. Na kwa leo hii tuna asasi 40 ambazo tunazo hapa tumewashirikisha. Lakini unajua bahati nzuri mkutano kama huu, mafunzo kama haya tulikushafanya huko nyuma kwenye period nyingine, tukawashirikisha wengine. Kwa vile huu ni mwendelezo. Kule nyuma tayari walikushapata wengine na saizi wanapata wengine, na muda mwingine ikifanyika watapata wengine.
Na kwa sababu tayari mlishaanza, labda impact umeona significant changes na
Kuna baadhi wamebadilika. Baadhi wamebadilika, wamejaribu wanapofanya shughuli zao kuviunga kuwa navyo vyombo vya habari katika shughuli zao. Kuna wengine bado, unajua asasi zetu za tofauti tofauti na uelewa na uwezo wale watendaji wake. Wengine wako vizuri, lakini wengine bado wanahitaji kupata mikutano kama hii ya kufanywa refreshment kila mara. Lakini tunaendelea na tutarajia kwamba baadaye watafanya vizuri.